Leo nataka nikupe siri. Kama ni kiongozi au ni mtu yeyote au ni mwajiri, unafanya kazi yoyote, usije ukawapendelea watu. Toa kwa haki. Kama ni mshahara, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni huduma, fanya kwa haki, usipendelee mtu yeyote. Unapopendelea mtu na ukawaacha wengine, sio kusema unafanya kazi ya Mungu, bali wewe mwenyewe unajiangamiza kwa mikono yako mwenyewe. Ndio maana ukisoma Mithali sura ya 28 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambiaje? Kupendelea watu si kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Kwa sababu akasemaje? Mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikiri uhitaji utakaomjia. Ndio maana akasemaje? Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Akaendelea akasemaje? Aibaye mali ya baba yake au ya mama yake na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Kwa hii inakupa nini? Hii inatufundisha kwamba lazima tufikie hatua tujue kwamba upendeleo si jambo jema, wizi si jambo jema, husuda si jambo jema, kuwaza uharibifu si jambo jema. Na tukifanya kitu chochote kwa haki, tukagawa kwa haki, tukatoa kwa haki, tukaajiri kwa haki, tukafanya biashara kwa haki, na haki itakuandama na utafanikiwa. Watu wengi kwa nini wanaanguka? Ni pale unapoleta tamaa ya kuhitaji wewe ili wenzako waanguke. Hapo wewe utaanguka na wenzako watapanda. Maisha hapa duniani lazima ujue kanuni na mahesabu ya kibiblia. Ndio njia pekee ya kuweza kuwa mtu mkuu na kuwa mtu unayemhitaji hapa duniani. Watu wengi hekima ya kimungu tumeifunika, tunatembea na hekima za dunia. Lakini leo ukirudi kwenye hekima ya Mungu, nakupa uhakika chochote unachokihitaji hapa duniani hautohangaika nacho, chenyewe kitahangaika na wewe. Dunia hii umeumbika kutawala, kumiliki na kufanikiwa. Hujaumbika kutawaliwa. Umeumbika kuwa kichwa na si mkia. Umeumbika kuwa juu na si chini. Umeumbika kubarikiwa uingiapo na utokapo. Umeumbika ukiwa kijijini utajirike na ukiwa mjini. Lakini ukiona mambo yanaanza kubadilika, jua hekima ya Mungu imeondoka. Ukitaka ufanikiwe, rudisha hekima ya Mungu kwenye maisha yako. Nakupa uhakika hakuna kitu kitakachokushinda hapa duniani. Umeumbika kushinda ulimwengu. Ndio maana maandiko yameweka wazi, kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, Mungu akupe hekima, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba asiye na hekima miongoni mwenu na aombe hekima, na bila kukemea atapata. Leo pokea hekima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.